Mambo vipi mteja wetu wa Smart EFD? Leo nataka nikueleze jinsi ya kuconnect Android simu yako pamoja na mini portable printer yako ya Smart EFD ili kurahisishia kwenye zoezi zima la kutoa risiti. Haya, twende wote. Hapa niko kwenye application yangu ya Smart EFD na kabla sijafanya chochote naenda kuhakikisha kwamba Bluetooth ya simu na printer zinaonana au tunaita pairing. Kwa hiyo moja kwa moja nitarudi kwenye settings za simu, nitaingia kwenye Bluetooth na ndani ya Bluetooth nita pair new device. Nitaangalia device ambazo ziko pamoja na mimi. Smart EFD hii hapa ni printer ambayo iko juu kabisa. Nita click na nitatumia pin ambayo inakuaga 0000, kama sio 04 basi itakuwa 1234, na kwenye hizi nitaweka 0000, alafu nita click okay, itapair. Okay, connected successfully sasa hivi. Kwa hiyo application yangu ya Smart EFD pamoja na printer zimeshaweza kuonana kwa ajili ya zoezi zima la kutoa risiti. Haya, sasa narudi kwenye application yangu ya Smart EFD kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Nirudi kwenye risiti ambazo tayari nimeshazitoa, nitafute moja ya tarehe 1 mpaka tarehe 2, na nitafute risiti moja ili niweze kuitoa, na hii hapa nimeshaipata. Okay, hii risiti niliuza mfumo wa Smart EFD shilingi 90,000, na nikienda kwenye kuprint button ambayo iko chini katikati itaniambia chagua Bluetooth printer, na hapa naiona Smart EFD ambayo tayari nilikuwa nimeshapair. Nikiprint moja kwa moja risiti yangu inatoka kwenye printer kama mnavyoona, baada ya kuunganisha kwa njia ya Bluetooth na kuallow settings zile zote muhimu ambazo zilikuwa zinahitajika ili simu na printer ziweze kufanya kazi kwa pamoja. Okay, cheers until next time. Karibu Smart.